Nyumbani mwa Bwana kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume.
Uingereza sasa kwa Yesu. Kishindo cha Kanani Bible Church na Bishop Robert hakipimiki, ni hakika na kweli. Uingereza imetwaliwa kwa Injili, kuisaka roho moja iokolewe ni lazima. Kwa mara nyingine tena, ngurumo ya Injili na mhubiri wa kimataifa kutoka Tanzania Bishop Robert inaendelea kule nchini Uingereza kuanzia mwezi wa 8 mwaka huu huu wa 2025. Watu wa Uingereza, Bishop Robert huyo amewafikia tena, amemleta Yesu yule mtenda miujiza. Mkutano wa Injili utaanzia kule katika jiji la Manchester, katika miji ya Ashton pale Bethel Pentecost Church kwa Pastor Aime Frederick siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 8 2025 kuanzia saa 5 asubuhi, na Jumapili tarehe 31 mwezi wa 8 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Address ama eneo la mkutano ni 225 Old Dot Santa Ashton underline comma OL6 7SR Manchester. Na kisha mchana tena Jumapili hiyo hiyo tarehe 31 mwezi Agasti mwaka 2025, Bishop Robert atakuwa na mkutano mwingine wa historia katika mji wa Bolton kwa Pastor Akili pale Landbridge High School kuanzia mida ya saa 8 mchana hadi saa 10 jioni. Address ama eneo la mkutano ni BL3 4NG Bolton. Baada ya Manchester, Bishop Robert ataelekea jijini Lincoln High Street ambapo atakuwa na mkutano siku ya Ijumaa tarehe 5 kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 10 jioni, na Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 9 2025 kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni pale Kanani Bible Church kwa Pastor Elizabeth. Address ama eneo la mkutano ni 13 Edendate Gardens, Lincoln LN1 3RN. Kisha kumalizia mkutano wa Injili katika jiji la London pale Vision Gospel Ministries International kwa Pastor Samuel Mwambola, ambapo mkutano utafanyika siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 9 2025 saa 6 kamili hadi saa 8 mchana. Address ama eneo la mkutano ni St. Bart's Church 292B Banking Road, East Ham, London E6 3BA. Ewe mkazi wa Uingereza na Ulaya kwa ujumla, usikose kabisa katika mikutano hiyo, kwani mtumishi huyu amekuwa akitumiwa sana na Mungu na wengi wamepokea miujiza yao mara tu baada ya kufanyiwa maombi naye. Haya ni baadhi tu ya matendo makuu ya Bwana yaliyofanyika katika mikutano mingi aliyoifanya kote duniani.
Anza kutufuata tukiwa Lincoln, akaja mpaka hapa Bolton, Manchester, na yuko hapa. Hebu niambie ni Benta, tangu uombewe kule Lincoln na sasa ulikuja na matatizo gani?
Nilikuwa naumwa na mguu, halafu niko na high blood pressure. Lakini tangu uliniombea sikunywi dawa na sisikii vibaya.
Jamani, anywi dawa na asikii vibaya. Piga makofi kwa Yesu. Ulikuwa unaishi kwa, ulikuwa unameza dawa mara kwa mara
Kila siku asubuhi.
kila siku asubuhi. Lakini sasa hivi uko shwari.
Nilikuwa nimesahau siku mbili sijakunywa na sijasikia hata kizunguzungu.
Piga makofi kwa Yesu.
Niliona huyo baba kwa YouTube.
YouTube.
I saw this man in YouTube.
Nikampigia simu Tanzania.
Then I made a phone call to him.
Sikumpata, nikapata wafuasi wake. Nilikuwa navuta sigara paketi 3 kwa siku. Nikajaribu niulize. Unajua mimi siamini mapasta wananidanganya, wananiambia nipatie pesa na wengine siamini. Nikajaribu hiyo, sikumpata, nikapata wafuasi yake wakaniombea, na kweli nikawacha sigara.
Amen.
Yes. Sigara paki tatu kwa siku.
Nilikuwa navuta,
Paki tatu kwa siku.
naweka hii narudi hii narudi hii. Sasa kitu ya ajabu, mimi nikaona wakati mtoto wangu alikufa nikaumia mguu, nikaanza kukuja huko sasa Karagwe. Najaribu kukuja sikujingi. Sasa nikasema huyu mzee huyu ni wa Mungu ama ni wa Saitani? Mbona nakataliwa njiani?
Kwa hiyo baada ya maombezi sasa uko shwari.
Niko shwari.
Jamani, Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Watu wote mnakaribishwa.
Vijijini nitume na mijini nitume, duniani nitume, nami nitakwenda, nitume.